Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV. Kama kawaida ni Sabu Striker Juma maarufu kutoka KG Town Kigoma hapa. Nipo na ndugu yangu Masai, tunaenda sasa kuyafahamu vizuri kweli maisha ya Masai. Wapi kaanzia, aso zake zimeanzia wapi, struggle zake zimeanzia wapi. Ukitoa tu shabiki hapa mjini anajishughulisha na nini? Unaweza ukajiuliza kwamba tunamuona kila siku kwa mishe za hapa na pale uwanjani muda mrefu, lakini hakuna mtu yeyote ambaye ameshakuwahi kupata nafasi ya kuja kukaa na Masai kama hivi ninavyozungumza naye mimi, kujua kabisa kiundani huyu mtu anatoka wapi, pengine jina lake tofauti na Masai. Sasa hivi ni Masai nyota tatu, zamani alikuwa ni Masai nyota mbili. Na kwa nini nyota tatu? Tayari Supa TV tumekuja mpaka hapa alipofikia, na sasa hivi yeye na Supa TV ni kama ndugu ama ni kama mtu na mdogo wake.
Sana tu.
Bwana Masai, nadhani tungeanzia hapa, pengine nje ya jina la Masai wanakufahamu kwa majina gani ambayo wewe sasa unatumia ili Masai ni kama tunajua ile namna yetu sisi tunavyoishi.
Ndio mimi kwa majina ambayo nikisikia mtu ameniita lazima nashituka, najiuliza huyu mtu amenijuaje? Labda tulikuwa tunasoma pamoja ama tulikuwa pamoja. Lakini kabla ya hapo waliniita Small Bambo. Sasa kutoka kwa Small Bambo ndio ikaja sasa Masai sasa. Unaona sasa hiyo maneno, ndio maana sasa hivi watu wananiita Masai.
Na hilo Small Bambo hilo ungetuibia siri, ilikuwaje paka Small Bambo?
Sasa Small Bambo nilikuwa niko pahala moja, nilikuwa naigiza sauti ya watu mbalimbali mkoa wa Kilimanjaro. Nilikuwa naigiza mkoa mbalimbali Kilimanjaro, Arusha, mpaka Singida nimeenda yote, mpaka Lake Basutu nimepita.
Ulikuwa unaingiza sauti za watu.
Za wasanii mbalimbali.
Unaona pia una fani za sauti.
Sauti ndio fani yangu ya kwanza kabisa. Na ndio maana nikaweza kuitwa Small Bambo kwa sababu kipindi hiyo wakati naigiza hiyo sauti ya Bambo, Bambo ndo alikuwa
Wa moto kweli kweli.
wa moto, ndio alikuwa anasema kukuluka mwanangu hawezi kupasua godoro.
Ndio.
Sasa pale nikacheza sauti ile, kila mtu akaanza kusema huyu ni Small Bambo, mbona kama Bambo, mbona kama Bambo. Basi nikawa naitwa Bambo mdogo, Bambo mdogo, Small Bambo, Small Bambo.
Bambo mdogo.
Mengine niliita Kilengeza Small Bambo, mengine niliita Kiswahili Bambo mdogo.
Ndio.
Mpaka nikaja kujikuta tu nimefika kwa Bambo, nikakaa, nimelala sebuleni kwa Bambo mwaka 2 hapa.
Ndio.
Na chanzo cha kuweza kuingia kwenye hii sanaa na tasnia ya Sadalama, unajua ili ukitaka upate baraka mingi, na si tu kutaka kupata, lakini we ukuwe na roho ya kukubali kwamba unasaidiwa na nani na nani inakupeleka wapi, ili roho yake na yeye ikikunjuka ikifunguka aseme kwamba kweli hii mdogo yangu inanikumbuka. Unajua Bambo ni mtu ambaye roho yake sio ya hivi. Roho yake ni ya kusema tu kwa sababu mimi nimepata hapa, huyu anakuja, mbona riziki yake haitaweza kuminya kwangu, ngoja nimpe nafasi. Akasema mdogo wangu kuja kwa boma, na alisimama pale Msimbazi Center akapokea simu yangu akasema halo, toromoka hapa. Anembeba mwanae kitoto kidogo hivi kinaitwa Shosti. Sasa hivi ni mkubwa, ni dada mkubwa sana huku anabeba bastola, sijui anataka kuua nani, hata sijui. Sasa akanipokea hapo, tukaenda kwa boma. Nilikaa mwaka 2 nalala kwa sebule ya Bambo.
Miaka miwili.
Mwaka 2, na mpaka leo Bambo naheshimu sana kuliko wasanii yote Tanzania mzima. Bambo ndio namba 1.
Na unaweza ukatupa kidogo sauti ya Bambo.
Yeah, sana. Asante. Kwa majina naitwa Fundi Ngome Konfibate zibusilizilo semagula zipu zichwala zinkongili na zinkongili no lititi no salenti. Ukipendi unaweza ukaniiti mwana mambe zidedo. Haki ya mbongo miti mamali. Halu. Tuko Super City TV, tunasikiliza ulodi, tunaangalia bali michezo. Haki ya mbongo mwananchi tafadhali suguli karibu. Sogi karibu angalie bali michezo. Asante. Hello hello. Nakupa na kingwendo kidogo hapo.
Nipe na kingwendu hapo.
Hello hello. Sogea kidogo Super TV ukajipatie raha duniani. Hello hello. Nika Super TV mwenzangu kama kuja chanika hapa kapo hii makapo kapingia hapa. Hello hello. Tunapaita hapa heshima pabu. Hello hello kwa raha zetu. Ha, hello.
Bwana Masai, hivyo vitu ni hatari. Bwana Masai, safari ilikuwaje miaka miwili kwa Bambo mpaka kutoka kufikia hapa sasa mwenyewe unakaa mwenyewe unajitegemea mwenyewe?
Kabla ya kukwea hapa pahala nipo, nilishiriki mashindano ya mchekeshaji bora mkoa wa Kilimanjaro kwanza kabla ya kufika kwa Bambo. Bambo alinikuta Mererani, nilikuwa nachimba madini. Nilikuwa mimi na watu mbalimbali, sio kuna wasikaji tu, kuna mwingine sio kwa watoto Mwala, kulikuwa sio Madibo, sijui nani. Kulikuwa na watoto ambao nilikuwa nafanya nao kikundi ya maigizo ilikuwa inaitwa Vituko Sanaa Group pale Mererani. Na ile nilikuwa naenda tu wakati ya mazoezi, nikitoka zangu kuchimba madini naenda pale. Sasa kuna sehemu moja kunaitwa kwa Mgosi.
Nilikuwa nikienda pale tunakangua sufuria ya ukoko ya sufuria. Kazi yetu sisi ni kuchota maji ya kisima, tunajaza kwenye masufuria baada ya kuosha ile sufuria. Tunasafisha na merenyeta, lakini sufuria tunatupia ikikuwa na ukoko. Makati ya kukula tunapiga hadi ngumi. Tukipigana ngumi, tukikula ile ukoko kiisa, tunameremeta mafuta huku kama tunang'ata kitumbua, utafikiri tunaingia kwenye oili, tunasema safi, tunaanza kusafisha ile sufuria ikimerenyeta, tunaambiwa jaza maji, tunajaza maji. Sasa siku moja ilikuwa Inspector Haruni inakuja kwenye show Mererani. Hiyo siwezi kusahau. Mimi nikaenda kucheza wimbo wa Koffi Olomide. Koffi Olomide bana, ninecheza pale ninetuzwa. Pesa ya kwanza Inspector Haruni inatoka kwenye chumba ya mavazi kule, akaja na 1000 akanitunza. Watu wakanitunza.
Wakati 1000 na thamani kubwa sana.
Kubwa sana. Kulikuwa na za blue blue. Mr. Mitisa Blue ndo anakuja. Sasa mimi nimetoka pale. Mimi nakuja na nyata, na nyata. Pale kwenye ile hoteli ya Wagosi kulikuwa wanachoma maandazi saa 10 usiku. Sasa wale wa vijana ilikuwa nikifika pale, kwa sababu wananijua mchana na sinda pale naosha sufuria. Nikifika nikiwaambia nataka donati wananiminyia. Sasa naingia nataka donati ya moto, ndio wanapika pale wananifinyia. Ile nafika nagonga mlango, kumbe watu walikuwa wanasunguka security, walinzi ya usiku. Wanasunguka. Waliona mimi nagonga hiyo mlango. Nikasikia filimbi inalia fye! Watu wanataka kutoka kule wanakuja kuua mwizi. Nikasikia tena fye, nikasema ni mimi. Ile mzee akasema ni wewe nani? Nikamwambia mimi Awilo. Walikuwa wananiita Awilo.
Awilo.
Nilikuwa nanyoa hivi naacha nyele ya kati. Na nimeshukuru sana kukutana na Awilo Longomba kwenye tuzo za Afrika, Sikomo Africa Awards mwaka 2022 mwaka jana hapa. Tumekutana Lusaka, Zambia kwenye tuzo za Afrika na Awilo Longomba. Awilo akaniita akasema kuja Masai tupige picha. Akasema sasa mimi nienda nikupiga na picha na Awilo, nikakumbuka hiyo siku nilitaka kufa kwa sababu ya hiyo, nikaitwa Awilo. Sasa nikatetemeka hivi nikawaambia nataka kuingia hapa, wanakaranga donati, mimi nakuaga hapa nje kila siku. Akasema pita ndani na ukome. Wananchi wakaambia rudini. Kumbe sio mwizi, wakarudi. Nafika pale ndani napewa donati nakula huku inagonga gonga meno hivi. Sasa kutoka pale wanakuja Kinarei, wanakuja Dr. Kacheni, Bambo wananichukua pale. Tunakuja sasa kwa mjini Sadalama. Bambo akaniachia namba ya simu. Nikawasiliana naye nikiwa Arusha, akaniambia kuja kwa boma. Nikuja Dar es Salaam akanipokea. Lakini hapo nimesaa sinda mashindano ya mchekeshaji bora mkoa wa Kilimanjaro. Tulifanyia ukumbi inaitwa Spring Sauce. Mimi vikundi yote walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya kuchekesha. Lakini mimi sijajiandaa kwa sababu mimi ndio kazi yangu. Nikafika pale nilikuwa navaa chupi na kitambi kubwa na jasa manguo huku nikipita na ndefu.
Manguo mengi.
Nikitokea hata sijui siku gani nitaigiza Kimasai. Nikitokea namna hii watu wanasema hii sasa ni kituko, tucheke. Wanaanza kucheka, wanatupa hela. Sasa siku hiyo nikachekesa nikasinda. Nikapewa show moja na mimi na Jumanne Idi. Kwenye alikuwa anasinda Bongo Star Search 2000 na ngapi ile na 7.
7.
Mimi nikapewa naye kufanya show moja pale kwenye kiwanja moja inaitwa Indumanda Limoshi. Nilifunga mtu pale, watu walijaa mpaka mkuu ya mkoa ya Kilimanjaro ndio alikuwa pale mgeni rasmi na watoto yake. Wakasema tunakuja kuona mchekeshaji bora mkoa wa Kilimanjaro leo ndo tunakuja kuona. Sasa nikashangaa nililazwa hoteli kali na promoter alikuwa anaitwa nani huyu? Ali nani? Tena unajuana hata na huyu nani huyu? Huyu wa Diamond Platnumz. Wanajuana bwana, anaitwa nani?
Dangote.
Wanajuana na huyu mapromota wote paka huyu nani huyu?
Salama SK.
Huyu Sallam SK na huyu mwenzake anaitwa nani tena?
Babu Tale.
Babu Tale. Wote wanajuana na ile bwana Alikoko. DJ Alikoko. Alikoko akasema kwa nini Long'ani kijana tusiongeze hela? Akaniongeza pesa. Wakanilasa hoteli msuri. Mpaka siku hiyo nimelala hata nyeti sijatoromosa. Nimelala hivi nikasemaje? Hapa neti sijui iko wapi. Kumbe neti iko kwenye ukuta, inatakiwa ubonyeze huku ndio ijifurute ikuje huku mbele ndio itoromoke.
Ije yenyewe tu.
Mimi nimelala hivi natetemeka, tunasema hapa sijui ni wapi, sijui watanichinja hapa, sijui. Sasa kesho yake wananifuata na gari, wananipeleka kwa kiwanja. Nakuta kiwanja inachamuka kama jiko ya stofu. Nikasema ni mimi naongojwa hapa ni nani? Kumbe ni mimi moshi hiyo.
Nikapiga hiyo store nikafunika, na akaniambia tunakuongeza pesa, lala kwa hoteli tena. Mimi na Jumanne Idi. Makati hiyo Jumanne Idi natamani hata nimsike sati yake tu hivi, nisikie raha.
Usikie la.
Yeye nijua nimesika star. Kumbe Ngai anasema hata wewe utafika huko na ni pamoja. Sasa kumaliza hiyo so nikuja Sadalama, ndio sasa nikasemaje? Hapa ndio penyewe sasa nitasangaje jina yangu. Na Bambo hajaniwekea hii. Bambo akasema tasangaja. Ndio nikuja hapa nikaanza kuhangaika huku na kule. Nikaenda kwenye Comedy Search, City Africa TV, nikaingia kwenye Ishirini Bora nikamwagwa. Nikatoka hapo, nikaondoka nikaenda ITV pale, nikawa kwenye tamthilia moja wanaita Jakaya Theater. Nikapika pale kidogo, nikaingia Vituko Show. Kabla ya Vituko Show niliitwa pale, nikaenda kupiga Kingwendu, ndio iliniita. Akasema mdogo yangu, kuna mmoja anaigiza Masai, anaigiza vizuri sana, akamchukua Alifani, bosi wa Vituko Show Aliliami. Wakamleta, wakamwambia bwana, akamwambia huyu hapa mdogo yangu. Wakanichukua. Unajua Bambo na Kingwendu wanisaidia sana kweli. Nikaingia hapo kwenye hiyo maneno. Sasa Vituko Show nikacheza movie ya kwanza kabisa. Ya kwanza kucheza ilikuwa Inye Gwede Gwede.
Na inakumbukwa hiyo, watoto wa shule waliipenda sana.
Nimepanda juu ya mgongo ya mwanamke mnene alafu namsuka nyele huko anatembea. Ile ndio kanitasangaja kwa kwanza. Nikapewa ingine inaitwa Vyumba Vimejaa. Na msuia marehemu Majuto inakuja na mwanamke anatafuta chumba ya matusi. Mimi niko pale mlangoni nikasema nyumba ya matusi imejaa. Wenyewe wanataka wapite ndani, akasemaje Majuto? Mimi niko na mama yako hapa. Nikauliza mama ya nani? Mama ya nani? Nikasuia Majuto pale na kirungu yangu. Ile ikaenda mjini. Ikaja ingine inaitwa Pedeshe Majuto. Mimi namlinda Majuto, marehemu Majuto, namwambiaje? Insi ikitua kwa uso yako nabomoa. Akasema ukibomoa na wewe unabomolewa. Ile ndio ya tatu sasa.
Ya tatu.
Kumaliza hapo nikapokelewa pale, nikawekwa kabini.
Ndio.
Mshahara ilikuwa ni shilingi 80,000 kwa mwezi. Mimi marehemu Saro Mlionea
Wakati huo 80,000 ilikuwa ni pesa kubwa sana kwa kipindi hicho.
sio kubwa kwa sababu naweza nikanunua jinsi mbili na mambo yakakwisha mbali.
Yakaisha.
Lakini ilikuwa ni sehemu ya kutasangaja jina. Nashangaa sana wa vijana sasa hivi. Wa vijana sasa hivi wanataka akiingia kwenye sanaa leo wanataka achukue crown hapo. We crown unachukua hapo unakuwa Yesu. We nyamaza, tulia, kukila nyama nyamaza.
Tulia kabisa.
Tulia ukae, yani ukila kula mtoli nyama utaikuta chini.
Ndio.
Sasa 80,000 nyinyi nilikuwa sio mimi peke yangu. Nilikuwa nalipwa mimi 80 nyinyi. Marehemu Saro Mlionea alikuwa analipwa 80 nyinyi. Kitale sijui ilikuwa nalipwa ngapi, lakini alikuwa anacheza hapa hapo. Na mtu alikuwa analipwa pesa mingi, alikuwa ni naye alikuwa anaitwa Sangasi Sangasi, alikuwa analipwa 150,000.
Na nusu ndio.
Lakini chini yake ilikuwa ni Masele Chapombe, alikuwa analipwa 120,000. Tunakaa kambi, tunajumulisha, tunagawanya, tunatoa. Yani tunakula bure tu, tunalala na tunaenda kushuti kama kawaida. Na watu wanaona kipindi Vituko Show Channel 10, wanajua sisi ni matajiri. Sio tajiri ngo. Pale tulikuwa tunatafuta majina yetu. Tunajitafuta, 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 tunajipata. Kila ambaye alijipata hapo ndo alijipata jumla. Kuna wengine kina marehemu Kinyambe walijitafuta wakapata promo kubwa, akaingia kwenye TV wanaruka mara 14 kwa siku. Wakakubalika. Lakini kutoka hapo wakashindwa kuweza kutengeneza mazingira ya hela. Unajua kupata hela ni kitu kingine na kupata jina ni kitu kingine, ndugu wangu. Kwenye tasnia yetu kupata hela ni kitu kingine na jina ni kitu kingine.
Kabisa kabisa. Ndio.
Unaweza kuona Masai inapita chini na waka kama moto ya vumbi ambao ukaja kutazama nyumbani yangu ukauliza ni Masai nyota hii ama ni nani? Mbona namiliki vitu vya kutisha? Kumbe vile ambayo anaweza kutengeneza pesa ipatikane ni hapa na ni Ngai mwenyewe anaweka mkono yake. Sio akili yangu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo anasema hii nataka ipite hapa, ipite hapa, itokee pale. Mwingine anapata nafasi kubwa kuitumia anashindwa. Tulitumia nafasi wengine vibaya, wengine tulitumia vizuri kwenye Vituko Show. Wengine Mungu alichukua roho yao kwa bahati mbaya tu. Ni bahati nzuri kwa Mungu mwenyewe, lakini kwa sisi kwa sababu bado tulikuwa tunawapenda tunasema ni bahati mbaya. Saro Millionaire niondoka, lakini ilikuwa Saro Millionaire alishaingia tayari kwenye mafanikio ya maisha. Ekaondoka tu, ni Ngai tu enependa, lakini sisi bado tulikuwa tunampenda kama ndugu yetu, tunataka tuendelee kusogea naye. Kinyambe na yeye niondoka, lakini aliondoka ni kijana mdogo ambaye tunampokea pale Mbeya, akaomba nafasi tukampa hiyo nafasi. Lakini kumpa hiyo nafasi kuingia kwenye Vituko Show, Ngai enempenda, tukasema basi. Sasa sisi wengine ambao tunabaki tunajikongoja mwendo wa kinyonga, spidi ndogo ndogo, lakini tutafika salama tu. Ndio akina sisi.
Nikaingia minibus. Nikaingia minibus pale, nimefanya msahara mzuri kwa wazungu wale wa Holanzi. Nimefanya vizuri, nimepokea msahara mzuri. Nikasema sasa ongoja nikuje Chanika mwisho. Nichukue huku kwa kiwanja nijenge nyumba yangu ili watoto wajue pahala ya kukaa. Nikajenga hapo mji yangu. Nikaweka safi. Namaliza tu hivi hapo, nachukua na kagari yangu na kapikipiki. Nasikia pasia inatoromoswa. Wasungu enefukuzwa aende kwao. Nikasema mpira imekwisha sasa.
Dakika 90 zimeisha sasa.
90 imekwisha, ndo ile ya Yanga hapa tunacheza hapa. Basi nikadulisha mpira kwa kipa, nikasema ngoja tuanze moja. Nitulia, nikaanza kujisakasaka. Sasa makati najisakasaka kwa sababu niliweza kutafuta shamba, kununua mashamba kidogo. Nikasema sasa huku nianze kufanya ujasiriamali. Nalima kule watu naeka natoa pesa mwenyewe Samia Suluhu Hassan. Na huku Super TV ikiwa pembeni yetu na rangi rangi hii ya CCM na Yanga, ndio sasa wananchi yote tunahakikisha kikombe kikuja kwetu hapa. Na hata kisipu kama kikombe haikuji, tukikuja na kiatu tu ni heshima kubwa sana kwa hii nchi yetu.
Yaani kitu Masai ambacho mimi sikutarajia kuniambia wewe ni kabila lako. Wengi walijua kweli wewe unatoka ndani kule kule kwenye Umasai kule kule.
Mimi bwana, mimi nyumbani nikwambie ule ukweli. Ne baba yangu mwenyewe alianza kupanda treni mwaka mingi sana. Na imepanda treni sana mwaka mingi, ilikuwa inakata mkonge mwaka mingi sana. Na imekata mkonge sana mpaka hapa Lambo Estate na Moshi hapa imekata, ikaja ikakata hapa Gomba, ikakata Tanga Mgombezi, imekata pahala mingi sana. Baba yangu mwenyewe inaitwa Severini Kaema Buguge, ndio ya kutoka pale. Na ndio maana mimi ukiniambia hapo Kigoma, ukiniuliza pahala pale, tukisafika kama ni hapo tu Kigoma mjini, ukiniuliza vizuri, tukipandisha hivi tukija Mwaloni hapa tunachukua hapa dagaa, japo dagaa tunakula inatutazama sio mbaya. Mwanga hapa kuna dagaa, tukitaka dagaa mteke tunapata, tukitaka ugali aloe tunapata. Tukitoromoka hapa tukija Kibirizi kule tunawakuta Wabembe na wao wenzetu wote tuko pale. Kwa hiyo tukija Kasula Mimba huku nani huku Uvinza huku tukiingia hivi kote Kigoma ni ya kwangu na ndio ni nyumbani. Na hata ukimuuliza Linux Linenga atakwambia mimi ni nani.
Hivi Masai, lugha ya nyumbani na yenyewe unaijua?
Na lugha ya nyumbani
Yaani kuizungumza vile wanavyozungumza.
ikianda kimenya.
Sasa kwa Kiswahili vile wanavyozungumza, na wewe pia unaweza kuipiga ile.
Ebana kia na kijua bana. Amagambo ni ntya, amagambo ni bukabuke. Ebana Yanga ngo itashinda kule, ngo kikombe kinakuja Dar es Salaam. Ye. Lazima tukilete hapa.
Bwana, furaha kubwa ambayo unaipata kwa Masai ni kujua kumbe yeye si Masai ila yeye ni mtu wa Kigoma, lakini shughuli zake ameona aishike kamba huku kwenye Umasai, na ndio ambavyo ameishikilia kamba kweli nganganga. Na sisi kama Super TV tayari bega kwa bega na Masai, yani hii inaitwa tunarudi mjini kwa fujo, au unasemaje ndugu yangu?
Sana Masai jota tatu narudi kwa fujo yote. Na ndio maana Super TV wameweza kuja hapa Heshima Bar kunifuata. Ni baa ambayo ipo karibu na kwangu, na Mtisaulio ni kiongozi mwenzangu CCM, tuko pamoja tunaikimbiza hapa kumsupport mama, na naamini na ni mjumbe wa jumuiya, yani ni mjumbe wa CCM wilaya, yani CCM wilaya mwenzangu kutokea Zingiziwa, na anasapoti kasi ya mama, na baa yake ni hii hapa inaitwa Heshima Bar, Heshima Pub. Hii hapa ni ya kwake. Na mimi ndio maana nikasema kwa nini sikuja kwa kiongozi mwenzangu ambaye tunamsupport mama? Tunamsupport mama, na hapa hapa tukiangalia hivi Super TV wanatufuata hapa hapa. Tufanye nini sasa? Kesi ya nyani nipelekwa kwa sokwe na tunakaa karibu na kiwanda ya mafuta, lazima tujipake tumerenyete. Unajua hii ni chora ine. Ulisema ni chora ine. Nikakumbuka nikacheka kwa sababu kuna katoto kamepita hapa. Kakaniambiaje? Unachora ine Masai? Nikamwambia ndio. Kakafika pale kakasema sio hata sio ine. Nikamwambia ni ngapi? 40. Kakauliza kwa ngapi? Kwa nini unasema 40? Sifuri unekalia. Nikasema toka hapa. Nikakafukuza kule kakaenda mbali.
Wale Masai ni mtu hatari sana, umemsikia akipiga story mbili tatu, lakini tumeenda kujua story yake halisi na tumeenda kujua kwamba yeye ni kabila gani, ni mtu wa wapi. Sasa nafahamu vizuri kwamba umemfahamu Masai kuanzia maisha yake, ameikanyaga Dar es Salaam, lakini mpaka hivi sasa yupo hapa na CCM wamemwamini, wamempa uongozi.
Unauongoza vyema ndugu yangu.
Na
Kweli watu wanafurahi, sio ile mimi na kama mimi mjumbe na kukata tu juu kwa juu.
hapana, mimi naendesha vizuri na ndio maana niko pale naendesha vizuri. Sinasikia watu wangu wananiita vizuri, watu wangu wananchi wenzangu hao.
Ngoja aje na yeye.
Anakuja mwananchi mwenzangu huyu hapa. Kuja ndugu yangu hapa, wewe ni huyu mwananchi mwenzangu na mwana huyu hapa.
Bwana. Hapa mtazamaji wa Super TV niko na Masai, wewe ungesimama kabisa.
Nasimama kabisa na napokea mwananchi mwenzangu hapa.
Ungesimama. Lakini hichi kibaba kina kitambi hichi.
Yaani kitambi yake kama mkoba wa kinyosi inatangulia mbele, lakini na uhakika kwamba ushindi ni ya kwetu.
Ndio.
Ni lazima tushinde. Unajua kitambi kikaa upande hivi inaonekana umeanguka kwenye mfereji mara nyingi. Lakini kitambi yake inakaa katikati kwa sababu inakula bia mzuri. Hainywi kinywaji ile ambayo inapotea potea njia.
Kwa hiyo Masai umenipa siri moja. Kwa hiyo ukiona kitambi kimekaa hivi huyo anadondoka sana mtaloni.
Anaanguka mtaro na unajua anakula pombe ya bei poa. Lakini ndugu hilo ngani iko na pesa. Na hapa Chanika singiziwa hapa Chanika, mazingira haya ya heshima pabu, hakuna mtu ambaye hana pesa. Hii iko vizuri.
Bwana ndugu yangu Masai kakupamba sana. Hichi kitambi kinaonekana ni cha pesa.
Chama na Yanga.
Hii jezi umeanza kuivaa sasa hivi au umeanza kuivaa kwenye Yanga ya bakuli?
Brother, habari za leo?
Salama. Kwanza wanakufahamu kwa majina gani?
Naitwa Katunzi David Kaindoa,
Ndio.
Unaona?
ni mwana Yanga halisia,
Nikwambia hiyo.
na mimi nahitaji sana leo tuko kule Algeria, tunahitaji ushindi wa goli
Algeria.
3-1.
3-1. Lakini kama nyinyi ni wasanii, kama nyinyi mnatafuta, ni wahangaikaji, mama kama aliweza kutoa ndege na akamahasisha kwamba tunashinda, na sisi je, wananchi tunafanyaje?
Ndio. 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 Ndio.
Tuwe mstari huo huo huo.
Ndio.
Na kuomba nyinyi wananchi msiibeze Yanga.
Ndio. Ndio.
Yanga ni taasisi kubwa sana,
Ndio.
na Yanga tunachukua kombe,
Ili la shirikisho.
yaani tunachukua kombe. Na kuomba kama ndugu yangu mwandishi au rafiki,
Ndio. Ndio. Ndio.
tuweni wamoja. Kama Tanzania inayocheza ni Afrika,
Ndio.
sio Simba au taasisi, inacheza Afrika.
Ndio. Ambao ni Young Africans.
Yanga Afrikani,
Yaani Mwafrika kijana kijana aliyochangamuka kama anaogea ndimu.
mwananchi, mwananchi.
Ndio.
Hii ni mwananchi anacheza, kweni na amani na kombe linakuja.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Na ndege tuliyopanda ya mama, tunamshukuru mama sana.
Yes, wameenda mashabiki.
Sio mashabiki,
Na wachambuzi na viongozi mbalimbali.
kila kitu.
Bwana Masai, tumalize kwa neno moja.
Mimi neno moja ni kwamba Super TV wanabaki Tanzania, wajaenda kule kwa sababu ya kuweza kuongea na sisi, tuweze kuweka maombi na sala ya pamoja kwa ajili ya kusababisha Yanga inaleta ushindi, pesa ya mama isiende bure, mama inatoa ndege na kila kitu, ni nchi inaenda kucheza.
Ni nchi inacheza.
Tusitengane tukaanza kuchukua mfua ya shilingi 3000 tukaitupa kule Warabuni. Na mkome hii tabia ya mfua yenu hii, tutaonana wabaya. Mimi nakwambia nitakufuateni huko nikuje kukusemeni nyumbani kwenu, na nitakusema mpaka utakufa we, sauli yako kukusema tu.
Mkuu wa mkoa Albert Chalamila, tunaomba utusikize hichi kilio cha wanayanga, wahamasishe watu.
Ndio.
Ni nchi inacheza, sio Simba.
Ndio. Haya bwana.
Hapo nimemaliza.
Umesikia kile ambacho wamekizungumza Masai kwa muda mrefu, tumezungumza naye story hapa, lakini umesikia wakiendelea kuiombea Young Africans ifanye vizuri. Mimi nikwambia tumesikia story mbili tatu, na hapa ilikuwa mpaka home Chanika ya Masai, tumekuja kupiga naye story mbili tatu kujua vizuri kuhusu Yanga yake. Hatujasafiri kwenda Algeria kwa sababu tulibaki ili tuweze kuzungumza na Masai, lakini Young Africans Super TV harisi inakusogezea Yanga yako, na leo maiki kwenye mikono salama kabisa, umeweza kusikia Masai akipiga story mbili tatu, yani akieleza kwa ufasaha zaidi. Super TV tumekusogezea Yanga yako.